Mungu umesema utatushindia, na ndivyo ilivyo. Mungu wa rehema umeenda kutushindia Bwana. Asante Mungu wa rehema, maana hakuna jambo litakalojificha kwa siri. Mungu usiwafunulie watumishi wako. Ninasema asante Kristo Yesu Mungu, asante Mungu wa milele, Mungu mwenye enzi, asante mshauri wangu wa ajabu, asante Mungu mwaminifu. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwambia Mungu asante, maana atenda yote katika yote. Ni yeye peke yake, ni yeye peke yake Mungu mwenye nguvu, ni yeye peke yake Mungu mwenye mamlaka. Maana yeye peke yake karibu kila kitu kilichoko kinyume na mapenzi ya Mungu. Amesema ataharibu vilivyoko kinyume naye, amesema ataviharibu na akasema vitarudi kuzimu. Huko ndivyo vitu ambavyo vimenyanyuka. Bwana amesema vitarudi kuzimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili tukapate kukaa huru, ili tukapate kubarikiwa, ili tukapate kupokea baraka. Endelea mtu wa Mungu, usinyamaze kimya, usitulie kimya. Kuna lango lako la baraka limefunguka, kuna lango lako la neema limefunguka, neema yako imefunguka, kuna lango la neema limefunguka. Yamkini unahitaji neema ya amani, yamkini unahitaji neema ya baraka, yamkini unahitaji neema ya kazi, yamkini unahitaji neema ya amani. Siwezi kujua unahitaji neema gani ndani yako iliyopotea. Ni neema ya amani imepotea. Una amani wala una furaha, wala una kibali, wala una kazi, wala una chochote kilichoko mfukoni mwako. Ni neema gani imepungua ndani yako? Ni neema ya wokovu? Ni neema ya imani? Ni neema gani? Endelea kumwambia Bwana, maana ukikubali hiyo neema, na ndivyo utakavyopokea baraka, ndivyo utakavyopokea vilivyojificha kwa siri. Bwana anaenda kukupa hazina iliyojificha kwa siri, kwa sababu umekubali hiyo neema ya Mungu, utembea katika neema ya Mungu. Endelea mtu wa Mungu, usinyamaze, usinyamaze wala usitulie, usinyamaze, endelea kumuita, usinyamaze wala usitulie, maana Mungu anaendelea kufanya. Anaangalia moyo uko tayari, anaangalia kinywa kilichonena, kinachotamka, kinachoomba, kinachomuita. Amesema hatatuweka mbali, bali atatuweka karibu naye, atatuhifadhi, atatuficha, atatutenga na ile roho dhalimu. Yeye peke yake, yeye peke yake ndiye anayefanya, yeye peke yake ndiye anayefanya njia, ni yeye peke yake Mungu wa mbinguni. Maana yeye ni Mungu anaye sirini, anaona yote katika yote, anaona haja ya moyo wako, anaona kiu ya moyo wako. Endelea, usinyamaze, usinyamaze mtu wa Mungu, wala usichoke, usinyamaze wala usichoke, usichoke, maana Baba aliye mbinguni hajachoka, yuko anatulinda kila dakika, kila sekunde, kila wakati anatulinda, kila wakati anatuficha, kila dakika yeye yuko pamoja nasi, hajakaa mbali nasi, yuko pamoja nasi, anatembea pamoja nasi. Sasa mwite yeye peke yake, maana awezaye ndiye peke yake, aponyaye ndiye peke yake, alishaye ndiye peke yake, aponyaye ndiye. Ukisema nimechoka, umechoka nini na safari bado? Endelea kumwita Mungu, endelea kumhitaji Mungu, endelea kumhitaji Mungu katika maisha yako, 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 endelea kumwita Mungu katika maisha yako, endelea kusema naye katika maisha yako. Bwana atafanya kitu ndani yako. Mungu atafanya kitu aliyesimama kwa uaminifu kumwita kwake. Yeye atafanya kwa yule aliyekuwa tayari. Yeye atafanya kwa yule anayekiri moyoni mwake. Yeye yuko tayari. Mungu yuko tayari. Yuko kazini. Anafanya na zaidi ya kufanya. Ni wewe peke yako ushindwe kupokea. Jitahidi mtu wa Mungu kupokea cha moyo wako. Jitahidi mtu wa Mungu uombe cha moyo wako. Jitahidi mtu wa Mungu useme na Bwana. Jitahidi mtu wa Mungu amesema Mungu, yeye ni Mungu aliye karibu wala si Mungu aliye mbali. Yeye si Mungu aliye mbali bali ni Mungu aliye karibu. Yuko ndani yetu. Wewe mtumie na atafanya kitu. Tumia yeye ndani yako. Atafanya kitu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Atafanya kitu. Atafanya kitu kwa nguvu.
Wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu Baba wa mbinguni. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya mamlaka yako Bwana. Asante kwa ajili ya matendo yako ya ajabu. Muinuliwe Kristo Yesu, Mungu wa milele. Unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili kuinuliwa Mungu wa rehema. Unastahili mfalme wa falme. Hakuna astahili zaidi yako Mungu. Ni wewe peke yako jana na leo na hata milele, Mungu wa milele. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu maana anastahili kushukuriwa. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu maana anapendezwa na shukrani. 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 Anapendezwa na shukrani.
Piga, ng'oka, ng'oka. Achia maisha yako. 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 Kwa jina la Yesu. Nguvu ya umaskini. Piga, ng'oka, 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 ng'oka. Piga, achia kwa jina la Yesu. Achia mwili wake. Achia mwili wake, nimesema. Achia mwili wake. Sogeza hapa. 1, 2, 3, funguka. Kuwa huru. Free. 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 Mpe Bwana makofi ya